Jehova uliye Bwana na Mungu, na litukuzwe na kuhimidiwa mno jina lako takatifu. Wewe uishie milele. Mianga iliyo mikubwa na mianga iliyo midogo imekuwako kwa neno lako, haikupoteza mwelekeo kwa ile nguvu ya neno lako. Ndiwe ile nguvu inayoshikilia nguzo na misingi ya ulimwengu. Nani wa kufanana nawe kati ya wakuu na watawala wa dunia? Nani afanane nawe kati ya hayo yaliyoinuka? Hawa huja na hawa hutoweka. Wewe wabaki kuwa Mungu wa kutumainiwa milele. Hivi ndivyo mioyo yetu inavyokutukuza na kukuhimidi kwa wema na fadhili zako ambazo kamwe hazina kikomo katika maisha yetu. Tumeuona wema wako umbali huu, e Bwana. Mkono wako umenyooshwa juu yetu na wala haukuzuiliwa. Ishara na matendo yako makuu vimekuwa shuhuda zetu za daima. Pokea wewe sifa, shukrani na utukufu. Kwa mara nyingine tena mchana huwa leo na kusihi, gusa maisha ya kila aliye chini ya uvuli wa sauti hii ya nguvu katika neno, hata ikawe ya kwamba kusudi lako, mashauri yako kamwe yasiepuke maisha yake, nawe wewe tu ukawe ndiwe Mungu utakayetukuzwa kwa yote, katika jina la uweza la Yesu Kristo, amen. Ninakusalimu katika jina la Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo. Mpendwa msikilizaji wa Top Radio, na kwa wale wote ambao unafuatilia huduma hii ya nguvu katika neno kupitia Hebron Media, kwa wale walioko katika YouTube na ENCC Mji wa Bwana kwa wale wanaoweza kutufuatilia kupitia Facebook. Hivi ndivyo tunavyolibariki na kulitukuza jina la Bwana tena. Mimi ni ndugu yako Bishop Dr. Manasseh DM kutoka ENCC Mji wa Bwana pale Mbezi kwa Msuguri, mahala mabaya yasiporuhusiwa kuharibu. Kuna nini tena mara hii juma hili? Kama ilivyo ada, kila juma la mwisho wa mwezi tunakuja Morogoro na viunga vyake vyote kupitia mawimbi ya Top Radio ili tupate kudhihirisha thamani ya pendo la Mungu katika maisha yako, kwa yale ambayo kutokea katika madhabahu ya mji wa Bwana Mungu hututendea na Mungu hutuagiza jinsi ya kuwatafuta ndugu zetu walio mbali, na wewe ni mmoja wao. Ndiyo, mwezi uliopita tumekuwa mahali hapa ili tukushirikishe habari za yale yaliyohusu sauti ya kalenda yetu ya kiunabii ambayo Mungu hutupa mwaka kwa mwaka. Msimwogope Ogu ilikuwa ni theme ya mwezi uliopita. Msimwogope Ogu mfalme wa Bashani. Nasi kwa hakika tumeona na kutambua dhahiri kwa wale wote mliopata nafasi na fursa ya kuwa pamoja nasi umbali wowote uliko, itathibitika vema siku zote katika mji wa Bwana. Kama unavyosikia ndivyo utakavyoona. Naam, kuna nini katika juma hili? Juma hili kuanzia siku ile jana tarehe 24, mimi pamoja na familia yote ya mji wa Bwana tuko katika mlima wa maombi tukimgoja Bwana kwa ile kalenda ya kiunabii yenye utimilifu wa yale ambayo Mungu hutuletea tena. Nayo ni nini juma hili? Ni jiwe limeviringishwa na mlango wako uko wazi. Jiwe limeviringishwa na mlango wako uko wazi. Utele wa ufunuo wa yale yanayotujilia kutokea madhabahuni pa Bwana, mdhihirisho wa nguvu na matendo ya ishara zake katikati yetu, si kitu kinachoweza kukufanya wewe uamue kiwepesi kupaepuka mahala pa nyua za mji wa Bwana, kwani walio na kiu watatoshelezwa, walio na njaa watashibishwa. Ikiwa una kiu na njaa ya kweli, ya kukutana na Bwana, na twende pamoja katika madhabahu ya mji wa Bwana kuanzia kesho siku ya Jumatano saa 10:30 jioni, na ni juma zima, Alhamisi, Ijumaa, Jumamosi saa 10:30 jioni, na kilele chake ni siku ile ya Jumapili kuanzia saa 3 asubuhi, majira ambayo Bwana ataviringisha kila namna ya jiwe ili ayafanye mapito na njia yako kuwa nyeupe, na kukufungulia mlango uliofungwa, kukufanyia njia na mapito mahala pasipokuwa na njia. Hili na liwe fungu lako wewe katika jina la uweza la Yesu Kristo. Nami mchana huu wa leo nitakuwa nikinena nawe part 2 ya kile ambacho jana usiku nimenena nawe part 1 ya kile ambacho ni Bwana na asimame. Bwana na asimame ili anitetee. Bwana na asimame na adui zake watawanyike. Bwana na asimame, adui zake na watawanyike. Jana usiku nimenena nawe habari ya yale mambo yasiyopungua 25 yanayokudhihirishia namna ambavyo Bwana akisimama mambo gani atayatenda. Nami nikakueleza conditions, yani masharti ya jinsi ambavyo Mungu ili kusudi Mungu asimame kwa ajili yako ya kupasa uweje. Leo hii nitaongea nawe part 2, na usiku wa saa 3:15 fuatilia hitimisho lake la part 3, yani sehemu ya tatu ya kile ambacho ni Bwana na asimame. Na ile sehemu ya tatu tutakuwa tukinena tena yale yaliyo mdhihirisho wa kwa nini unahitaji Mungu asimame kwa ajili yako, na ni mtu gani ambaye anapasa kuomba, e Bwana usimame kwa ajili yangu. Na tusome maandiko kabla sijanena nawe kwenda umbali wowote. Kitabu kile cha Hesabu sura ile ya 10 na mstari wa 35. Hesabu sura ya 10 mstari wa 35. Ilikuwa hapo sanduku liliposafiri kwenda mbele, ndipo Musa akasema, inuka e Bwana. Neno inuka e Bwana ndilo neno lile lile simama e Bwana, simama e Bwana, adui zako watawanyike. Hapa ni mwanadamu anayemsihi Mungu kusimama ili adui zake watawanyike na wakimbie mbele zako, hao wakuchukiao wakimbie mbele zako, hao wakuchukiao. Bwana simama, adui zako watawanyike. Jambo linalonipa mimi kutiwa moyo hapa ni kwamba Bwana hasimami mpaka mwanadamu amsihi Bwana kusimama, naye anaposimama ni adui zake wanatawanyika. Nawe uwe na hakika ya kwamba Mungu hana adui aliye wake, lakini wale walio adui zake ndio wale walio adui zako wewe. Mtunga Zaburi sura ya 9 mstari wa 19 na wa 20 ananena nini? Bwana usimame, mwanadamu asipate kushinda. Let no man prevail. Acha mwanadamu asiweze kuwa na nguvu za kukuzidi. Bwana usimame, mwanadamu asitende kwa kutakabari. Mataifa na wahukumiwe mbele zako. Bwana wawekee kitisho, mataifa wajijue kuwa ni binadamu. Mataifa wajijue kuwa ni binadamu. Wewe unaposimama, Mungu anaposimama. Kwa nini anasimama? Ni kwa sababu anataka kudhihirisha ya kwamba wewe ukiwa na adui, adui huyo ndiye adui wa Mungu, adui wa Mungu ndiye adui wa yule anayeita jina lake. E Bwana, simama na adui zako watawanyike. Ndivyo mtunga Zaburi sura ile ya 68 na mstari wa kwanza na wa pili anathibitisha tena maneno yale yale akinena, Mungu huondoka. Yani kuondoka ni neno lile kuinuka au kusimama. Adui zake watatawanyika, nao wamchukiao hukimbia uso wake. Hao wamchukiao hukimbia uso wake. Kama moshi upeperushwavyo ndivyo wapeperushwavyo hao, kama nta yeyukavyo mbele ya moto ndivyo wao wapoteavyo usoni pa Mungu. Mpendwa msikilizaji, kwa nini ni lazima Mungu asimame kwa ajili yako? Uwe na hakika ya kwamba katika maisha na katika makabiliano ya maisha, kama Mungu hasimami kwa ajili yako ili wewe uweze kufanikiwa katika maisha, katika eneo lolote la maisha, na Mungu hasimami kwa ajili yako, uwe na hakika ya kwamba hakuna kufanikiwa mahala popote. Uwe katika siasa, uwe katika biashara, uwe katika kilimo, uwe katika huduma za kiroho, uwe katika eneo lolote. Mpendwa msikilizaji, ili upate mpenyo wako ni lazima Mungu asimame akupeleke mahala pa mpenyo wako. Ikiwa wewe unatafuta kusoma zaidi, ikiwa wewe unahitaji familia iliyo bora, ikiwa wewe unahitaji mpenyo wa jambo lolote, ni lazima Bwana asimame, Mungu mwenyewe na asimame kwa ajili yako. Bila ya yeye kusimama, wewe huwezi kudhihirisha utukufu wa Mungu. Ili wewe udhihirishe utukufu wa Mungu, ni lazima Mungu authibitishe utukufu wako. Ili wewe udhihirishe utukufu wa Mungu, ni lazima Mungu authibitishe utukufu wako. Na nena nini? If you must arise and manifest his glory, he must arise and maintain your glory. Mungu asipothibitisha utukufu wako, bila kujali ya kwamba unabeba nini, huwezi kudhihirisha utukufu wake. Na maanisha nini? Mungu ni lazima asimame kwa ajili yako wakati wowote. Ikiwa Mungu anataka uendelee mbele katika eneo lolote la maisha yako, ni lazima Mungu asimame naye apate kuwatiisha wale wanaoua ustawi, maendeleo na mafanikio ya watu. Kuna wale ambao kazi yao wao ni kuua hatua za mafanikio za watu. Mungu asipowatiisha hao, bila kujali kwamba una juhudi kiasi gani, maisha yako yatakuwa yamekwama, nayo yatakuwa yamekwama kabisa. Nami namsihi Mungu kwa kila aliye chini ya uvuli wa sauti ya nguvu katika neno, Bwana na asimame kwa ajili yako. Yeye aliye Bwana na Mungu na asimame kwa ajili yako, na adui zake kutawanyika na watawanyike katika jina la uweza la Yesu Kristo. Ikiwa ni lazima wewe upate maongezeko yoyote, ikiwa ni lazima wewe upewe kuzidishwa, ni lazima Mungu asimame kwa ajili yako ili apate kuwaondolea uwezo, apate kuwadhoofisha, apate kuwafumba vinywa wale wote ambao wanainua habari za uongo na kutoa taarifa zisizo kweli kuhusu maisha yako. Mpendwa msikilizaji, mara nyingi nimekutana na watu wenye vilio, na vilio walivyo navyo ni kwa sababu ya watu wale wenye vinywa vinavyoleta pigo la ulimi. Wamewapaka matope kwa maneno yasiyokuwa kweli, wakaweka tafsiri ya haiba au mwonekano wao iliyo ya uongo, Ndiyo, ni vile ambavyo unaweza kuona ugumu wake mtu huyu ambaye amenenewa yasiyo kweli na maisha yake yamepigwa na mkwamo. Kama ilivyo, kama isingekuwa maneno yao, leo hii ungekuwa umeolewa. Kama isingekuwa maneno yao, leo hii ungekuwa na mkataba ule. Kama isingekuwa ni maneno yao, leo hii ungekuwa na vyeti vile. Kama isingekuwa ni maneno yao, wewe ungekuwa na amani bado katika nyumba na ndoa yako. Ni pigo la ulimi. Bwana asiposimama ili kufumba vinywa hivi vya uovu, maisha yako hayawezi kupata maongezeko, hakutakuwako kupanuliwa kwa hodhi yako. Leo hii Mungu ambaye mimi ni wake, naye husikia maombi yangu, na asimame kwa ajili yako, asimame kwa ajili yako, na adui zake watawanyike. Mambo 12 ambayo ni kwa nini, mambo 7 ambayo ni kwa nini ni lazima Mungu asimame kwa ajili yako, na kisha nikueleze mambo yale 12 ambayo ndiyo hasa mahitaji au kesi za mtu anayehitaji Mungu asimame. Jambo la kwanza, Mungu na asimame ili kufanya nini? Kukuondolea hali ya kufedheheshwa na hali ya kuaibika. Mungu na asimame ili kufedheheshwa na kuaibishwa kutoweke. Zaburi sura ya 44 mstari ule wa 5, maandiko yananena, kwa nguvu zako tutawaangusha watesi wetu, kwa jina lako tutawatawanya watupingao. Mpendwa msikilizaji, kuna kupingwa kwa kawaida, lakini kuna kupingwa ambako mara nyingine huleta hiyo harassment and embarrassment. Unakuwa ni mtu uliyefedheheshwa, umepingwa, ukabezwa, ukafanywa kuwa aina ya mtu ambaye hautakuja kurudia tena kuthubutu yale yaliyokuwa ndoto za uzuri ulioamini kwamba yangewahi kuwa sehemu ya maisha yako. Kwa nini Mungu ni lazima asimame kwa ajili yako? Jambo la pili ni kwa sababu umekuwa ni aina ya mtu ambaye umekaa katika vifungo kwa muda mrefu sana, kwa muda mrefu sana. Biblia inanena nasi habari ya vifungo vya Israel kutoka katika taifa lile la Misri. Kutoka kitabu cha Kutoka sura ile ya 2 mstari wa 23 na wa 24, Biblia inatueleza hata baada ya siku zile nyingi mfalme wa Misri akafa, wana wa Israeli wakaugua kwa sababu ya ule utumwa, wakalia kilio chao kikafika juu mbinguni kwa sababu ya ule utumwa. Mungu akasikia kuugua kwao, Mungu akakumbuka agano lake alilofanya na Ibrahimu na Isaka na Yakobo. Huku ni kuugua kuliko dumu kwa muda mrefu, taabu, uchungu, maumivu. Vifungo hivi vimeendelea kwa muda mrefu, nawe unataka kuondoka katika vifungo hivyo. Kwa kesi ya Israeli ilikuwa ni miaka 430 sasa wako katika utumwa. Kwako wewe pengine ni miaka 40, pengine ni miaka 37, pengine ni miaka 25, pengine ni miaka 14, pengine ni miaka 7, 5, 3. Bado hayo ni majira kwa mtu mmoja, ni maisha yanayobeba kile tunachokiita utumwa na kifungo cha muda mrefu. Mungu na asimame kwa ajili yako. Yeye asimamae na adui zake wakatawanyika, na asimame kwa ajili yako na adui zako wakatawanyike katika jina la uweza la Yesu Kristo. Tatu, ni kwa nini Mungu asimame? Ni kwa sababu Jambo linalokuhusu halipasi kuharibika kwa kiwango kinachozidi hapo. Na hapa namaanisha your case must not get out of hand. Ni kile ambacho ni lazima kiishie kuwa vile kilivyo na kisiharibike zaidi ya hapo, maana kikiharibika zaidi ya hapo hakutakuwako na majawabu mengine tena. Mpendwa msikilizaji, yuko nabii katika siku za maandiko anaitwa Balaamu. Balaamu alitoka ili aende akawalaani Israel, na Mungu alijua ya kwamba maneno ya Balaamu yakitoka kinywani yanapata matokeo. Kwa hivyo Mungu alijua kwamba ni lazima Israel wasiharibikiwe kwa sababu ya kiwango cha maneno ya Balaamu kuachiliwa kinywani mwake. Mungu mwenyewe alifanya juhudi ya kunasa maneno ya kinywa cha Balaamu hata hayakuweza kutoka kinywani. Hii inamaanisha nini? Kuna hali ya mambo ambayo ni lazima ipate majawabu na isizidi vile ilivyo. Mungu huyu, ikiwa wewe ndiwe ninayenena nawe, anakuona, anasikia, amesikia kilio chako na uchungu wako kwa namna ile ile alivyosikia na kuona uchungu wa Israeli katika taifa lile la Misri, naye anakujilia kupitia nguvu katika neno. Majawabu yawe chini ya nyumba yako saa hii, majawabu yawe pale mahala pa biashara yako saa hii, majawabu yawe mahala pa chombo chako cha usafiri saa hii, majawabu yawe katika ofisi yako saa hii, katika jina la uweza la Yesu Kristo. Yeye awafutaye machozi hao waliao, na awe Mungu akufutaye wewe machozi. Ndivyo alivyonena, huyatangua mashauri ya waongo. Hii ni Ayubu 5:12. Mikono yao isipate kuyatimiza makusudi yao. Sikia ule mstari, huyatangua mashauri ya waongo. Hawa ni walaghai, hawa ni wadanganyifu. Mikono yao isiweze kuyatimiza makusudi yao. Hii ina maana gani? Ina maana kwamba Mungu asiache mpaka ujeruhiwe ndipo akuponye. Maana yake anaingilia kati ili kukomesha majeraha yasikupate, magonjwa yale yasitue juu yako. Usitafute mgogoro utakaoenda kuishia mbali mahakamani. Usiishie aina ya vurugu ambazo wasuluhishi watakaa na kukaa na kukaa ndipo upate mwafaka. Kuna jambo ambalo halipasi kuguswa, maana likiguswa haiwezekani kurekebika. Mungu atasimama kwa ajili yako. Jambo la nne, kwa nini Mungu asimame kwa ajili yako? Ni kwa sababu ndio wakati ambao Mungu anakusudia kuwajibu wale wakuoneao, kuwajibu watesi. Zaburi sura ile ya 12, Biblia inatupa maelezo ya mtu anayelia, e Bwana usimame kwa ajili yangu. Sura ile ya 12 mstari wa 5, kwa ajili ya kuonewa kwao wanyonge, kwa ajili ya kuugua kwao wahitaji, sasa nitasimama, asema Bwana, nitamweka salama yeye waliyemfyonya. Huyu mtu ameonewa. Bwana anasema sasa nitasimama. Nami nina ujasiri wa kupigia mstari neno lile sasa. Kuna mambo ambayo ni lazima yatendeke sasa, hayawezi kungoja kesho, hayawezi kungoja juma lijalo, hayawezi kungoja mwaka ujao. Ni mambo ambayo ni lazima yatendeke sasa. Na moja wapo ya hilo ni kwamba Bwana anasema kwa ajili yake yeye aliyeonewa, naye ni mnyonge, ni muhitaji, naye amefyonywa sana, anasema sasa nitasimama. Bwana anaposema nitasimama, alafu akaweka na signature yake akasema asema Bwana. Hii ikwambie wala si kwa sababu ya maneno ya kinywa changu, ila Mungu ameidhinisha kwamba atasimama. Na asimame kwa ajili yako, asimame akakuondolee kila namna ya kuonewa, na akuondolee kila namna ya kufyonywa, na kuondolee kila namna ya kubezwa. Asimame naye akakutetee katika jina la uweza la Yesu Kristo. Tano, ni kwa nini Mungu asimame? Ni ili kusudi atawanye kila namna ya hila ya wenye hila. Ndiyo, kuna kile tunachokiita the conspiracy of the evil ones. Ni aina ya wale watungao hila. Hila yenyewe haikuwepo, lakini kwa sababu wao ni waovu hukaa ili wapate kutunga hila. Nao wanapoitunga kwa sababu zote, itaonekana tu kwamba wanayo sababu ya kukuandama. Isaya sura ile ya 54 mstari wa 15 imenena vema namna ambavyo Mungu mwenyewe anasema, tazama, yumkini watakusanyana, wanakusanyana hawa wenye hila. Na Bwana anasema, lakini si kwa shauri langu. Wamekaa kikao, wameweka genge lao. Bwana anasema yeye hayumo katikati yao, na watu wote watakaokusanyana juu yako, watakaokusanyana kinyume chako, kwa ajili yako wataanguka. Ndivyo Bwana anenavyo. Kwa ajili yako wataanguka. Wanakusanyana ili watunge hila, wanakusanyana ili wapange mabaya. Bwana ananena kwa ajili yako wataanguka. Ndivyo anavyotupa agano katika Kutoka 23:22. Mimi nitakuwa adui wa adui zako, nami nitawaandama wa kuandamao, nitawapinga wale wanaokupinga. Hili ni agano la Mungu kwa hao walio chini ya mbawa za agano la kazi ya msalaba. Yeye atawapinga wanaokupinga, atawaandama wanaokuandama, atakuwa adui wa adui zako. Jambo la sita, kwa nini Mungu asimame kwa ajili yako? Ni kwa sababu haya ndiyo majira ambayo Mungu amekusudia kukuridhia wewe, kuridhia Sayuni. Neno kuridhia hapa anamaanisha ni kukupatia kibali. Zaburi sura ile ya 102, Biblia inanena namna ambavyo haya ndiyo majira ambayo Bwana ameuridhia Sayuni. Biblia ya Kiswahili inatumia neno rehema, inatumia neno kuridhiwa na inatumia neno neema. Sura ile ya 102 mstari wa 13, wewe mwenyewe utasimama. Hivyo Mungu anasimama ili afanye nini? Au rehemu Sayuni, maanake auridhie na kupa kibali, kwa maana ndiyo wakati wa kuirehemu, kuihurumia, na majira yaliyoamriwa yamewadia. Juma hili ni majira yaliyoamriwa na Bwana, si majira tuliyojitungia, si majira tuliyokaa katika baraza tukasema katika mwezi wa Agosti tuwe na hiki. Ni majira yaliyoamriwa na Bwana, na haya yawe majira yatakayopata matokeo yake kwa kila eneo la maisha yako katika jina la uweza la Yesu Kristo. Jambo la saba na la mwisho katika pointi hii, kwa nini Mungu asimame? Ni ili kusudi apate kukusaidia. Mpendwa msikilizaji, kama kuna baraka ambayo huhitaji kuikosa, kama kuna wema ambao huhitaji kupishana nao, ni msaada wa Mungu. Moja ya siku nimenena habari ya ujumbe niliyouita pokea msaada utokao juu. Nami nitakushauri nenda katika platforms za mitandao ya kijamii, tafuta ujumbe huu, zingatia yale yaliyo contents zake. Mungu akakuhudumie. Zaburi 44 mstari wa 26 unanena, uondoke ewe uwe msaada wangu, uondoke uwe msaada wetu, utukomboe kwa ajili ya fadhili zako. Simama e Bwana, uwe msaada wetu.
Nawe utukomboe, si kwa sababu ya maneno, si kwa sababu ya jambo lolote la historia tuliyonayo, si kwa sababu ya fedha, si kwa sababu ya maarifa mengi, bali kwa sababu ya fadhili zako mwenyewe ukatukomboe. Haya ndiyo mahitaji ya wale ambao hasa wanahitaji kusema, E Bwana, simama na adui zako watawanyike. Mambo 12 yanayoelezea ni nani mtu huyu ambaye hasa ndiye ananena E Bwana usimame. Jambo la kwanza ni kila mtu ambaye pengine ni wazazi au watu wanaojulikana na wasiojulikana wamekula kiapo wakasema hautawahi kuwa lolote wala chochote. Wamenena maisha yako yataishia kuwa hivyo hivyo yalivyo. Wamenena hakuna jambo jema lolote itakalopatikana ndani yako. Ile tunayoiita laana ya Nazareti imeatamia maisha yako na pengine hata familia yako yote. Wakasema, je, jambo jema laweza kutokea Nazareti? Historia na karne nyingi zimepita, watu wamekuwa wakijua kwamba Nazareti kunatoka mambo mabaya mabaya tu. Hakuna aliyewahi kudhani kwamba Nazareti kunaweza kutoka chochote kilichochema. Mara hii ametoka mkombozi mwenyewe. Yesu Kristo alikuwa kule. Wale waliodhani kwamba Nazareti hakuna chema kinachoweza kutoka walikutana na muujiza tunaoita muujiza wa njooni nanyi mkaone, njooni muone. Maneno ya vinywa vyetu hayawezi kumaliza, maneno ya vinywa vyetu hayawezi kufafanua ipasavyo. Njooni nanyi mkaone wenyewe. Wewe ambaye wamesema hakuna jema lolote litakalotoka kwako, Mungu na afanye tembeleo juu yako juma hili, yale yatakayokuwa njooni muone, nayo yakawe ndiyo wimbo wako katika jina la uweza la Yesu Kristo. Jambo la pili ni nani huyu anayepasa kuomba, E Bwana, simama kwa ajili yangu na adui zako watawanyike? Ni wewe ambaye maisha ya kuchanganyikiwa na kufedheheshwa yameendelea kwa muda mrefu. Maisha ya kuchanganyikiwa na kufedheheshwa yameendelea kwa muda mrefu. Mpendwa msikilizaji, wakati wowote mtu akiwa ana jambo ambalo limemfadhaisha nalo likapita kwa haraka na mema yakaendelea kufurika, mema yale hufunika yaliyomfadhaisha, naye husahau kwa haraka. Lakini tazama yale ambayo ni ya kufadhaisha yanapoendelea kudumu kwa muda mrefu, na yanayofuata bado yanaendelea kuwa ni yale yatakayofunua utupu wako, yatakayofedhehesha, yatakayokufichua kwamba ni wewe ulikuwa na madeni yale, ni wewe uliyeshindwa mtihani ule, ni wewe uliyekwama kupeleka watoto wako shule, ni wewe uliyeshindwa yale ambayo hasa ulitazamiwa kwamba ndiwe ungeyaweza. Inapodumu kwa muda mrefu, huzaa kuchanganyikiwa ambako hakuwezi kukupa wewe uwezo wa kufanya maamuzi sahihi hata katika mambo mepesi. Bwana na asimame kwa ajili yako, yeye awe jawabu na suluhisho lako kwa yale unaoyangojea kutoka mkononi mwake. Tatu, ni kila mtu ambaye vita ya msingi wa maisha yako imeendelea kuinuka kwa kina, nayo imeendelea kuwa vita iliyo ngumu. Kuna vita tunayoiita the foundational battles. Hizi ni aina ya vita zinazohusisha wewe unatoka familia gani. Yale yaliyopita kwa waliopita yanatokea na kwenu.
Watu wote wa familia hii wakiolewa wanaachwa, wakiolewa wanakuwa wajane. Watu wote wa familia hii wakioa wanakufa mapema, wakioa wanaishia kuacha wake zao. Watu wote wa familia hii ni watu waliokuwa waongo, kama ilivyokuwa kwa Ibrahimu, kwa Isaka, ikaja kwa Yakobo. Watu wote wa familia hii ni aina ya watu ambao ni aina ya watu makahaba, watu wasiokuwa na utulivu. Ndicho kilichokuwako kwa maisha ya Daudi, ikaja kwa Sulemani aliyeoa wanawake 1000. Watu wote wa familia hii ni watu wa hasira isiyozuilika. Anapokasirika yuko tayari kumjeruhi mtu, kuua, kama kabila ya Lawi. Hizi ni aina ya vita tunaita vita katika misingi ya maisha yako, yale yanayowatokea wale waliokutangulia. Na watu wanaposema yuko kama baba yake, yuko kama mama yake, babu yake alikuwa hivyo hivyo, hawamaanishi tu kwamba unafanana kwa sura, lakini wanamaanisha kila kilichokuwa chake. Huyu mtu alikuwa ni mlevi, nawe ni mlevi. Huyu mtu alikuwa ni mnyanyasaji wa wengine, nawe umebeba yale yale. Unahitaji Mungu kusimama kwa ajili yako, na yapambane kwa ajili yako, ili ikawe shwari na salama kwa ajili yako katika juma hili la jiwe kuviringishwa na milango kuwa wazi. Jiwe kuviringishwa na milango kuwa wazi. Jambo la nne ni mtu gani huyu anahitaji Bwana kusimama naye anahitaji kuomba kwa uzito wote, kwa kupaza sauti yake, kwa kupiga mbio na kuwako mahala pa madhabahu ya Mungu. E Bwana, usimame kwa ajili yangu. Ni kila mtu ambaye anakutana na mashambulizi makali katika ulimwengu wa ndoto zake. Tazama wewe ambaye ulimwengu wa ndoto zako ndio ulimwengu wa mashambulio na vita kali. Katika kila wakati unapopambana, unapambana katika ulimwengu wa ndoto zako na matokeo unayaona wazi katika damu na nyama. Katika kila wakati unapokaribia kupata kazi ile au unataka kupiga hatua ile nzuri, ndoto ile inakujia, unajikuta umerudishwa nyuma. Ndoto ile inakutokea uko kijijini, ndoto ile inakutokea uko kwenye madarasa ya chini uliyoyamaliza miaka mingi, na kila unapotaka kupiga hatua moja unajikuta umeborozwa kurudi nyuma. Hii ni vita katika ulimwengu wa ndoto zako, na ni satanic projection inayokusudia jambo moja tu, kwamba Mungu asitukuzwe katika maisha yako. Nami na hakika ya kile ninachokushirikisha mchana huwa leo, ya kwamba utukufu wa Mungu ni vita ya Mungu. Yale yote yanayohusu utukufu wake, yeye atapigana kwa ajili ya hayo. Bwana hatatulia kwa ajili ya utukufu wa jina lake, yeye hatanyamaza kwa namna yoyote, katika jina la uweza la Yesu Kristo. Jambo lile la tano ni mtu wa namna gani anahitaji kuomba maombi haya? E Bwana usimame. Ni kila mtu ambaye bila kujali ya kwamba una akili kiasi gani, una uwezo mkubwa kiufahamu, na maanisha you are brilliant. Ni aina ya mtu ambaye uko na muunganiko, uko connected, hauna chochote unachoweza kusema huu ndio ushuhuda au haya ndiyo matokeo niliyopata. Una roho ya akili njema ndani yako, uko na uwezo. Na tazama aina ya mitihani uliofanya, tazama aina ya degree ulizonazo. Maisha yako unajuana na wale na wale watu wote walio katika nafasi za juu kabisa katika taifa linalotamaniwa na watu, wewe unafahamiana nao, umepiga picha nao. Wale wote walio mahala, ikiwa ni sanaa uko pamoja nao, ikiwa ni wasiasa uko pamoja nao, ikiwa ni wadini uko pamoja nao, lakini maisha yako ni maisha ya mtu ambaye ni mtupu, hana chochote anachodhihirisha kwamba anao utambulisho unaofanana na yale anayobeba. Bwana na asimame kwa ajili yako, kwa ajili yako asimame. Jambo la sita linafanana na la tano, ni pale ambapo maisha yako Kama wewe ni kivuli cha maisha yako halisi, you are the shadow of yourself. Ni maisha ya mtu ambaye wewe mwenyewe ni kitu kingine, lakini kinachodhihirika kwa maisha ya watu ni kitu kingine tofauti. Kivuli huwa sio jambo lililo halisi. Kivuli ni kitu kinachomaanisha kuna kilicho halisi. Ikiwa ni kivuli cha document, inamaanisha kuna document original. Ikiwa ni kivuli cha mtu, maana yake watu hawakujui wewe halisi ni mtu wa namna gani. Tazama aina ya watu ambao hujifanya kutabasamu ndani yao wakiwa wana machozi, wanachuruzika damu, wana makunyanzi, wana maombolezo. Tazama aina ya watu ambao ni nadhifu kwa nje, lakini ndani yao they are ugly. Ni watu ambao wamejawa na kila aina ya giza na kila aina ya maisha ambayo wanatamani kujikimbia wenyewe. Tazama aina ya maisha ya watu ambao wanadhani kwa kufidia, kwa kujaza vitu vinavyoonekana kwa nje, wanaweza wakajipata wao wenyewe. Na hapa ndipo unapokutana watu wanaohangaika zaidi. Aende akae na nani? Aende avae kipi? Aende aendeshe gari gani? Aende akae mtaa gani? Akae na nyumba gani? Aende akafanye na utalii wapi? Anatafuta yeye halisi amepotea wapi, na kila anachokamata ni kivuli cha yeye mwenyewe. Bwana akisimama atakupa wewe utambulisho wako, na ukijua utambulisho wako utajua mahitaji yako. Ukijua mahitaji yako utajua unawahitaji kina nani kwenda katika hatima yako, na Bwana akakuinue na kukupa wewe kutimiziwa hatima itakayomtukuza. Jambo la saba, ikiwa wewe uko katika hali mbaya kifedha, uko katika hali mbaya kiuchumi, yuko mwanamke aliyekuwa mjane wa nabii katika kitabu kile cha Wafalme wa Pili sura ya 4 kuanzia mstari wa kwanza hadi wa 7. Alienda akalia kwa Elisha nabii. Mume wangu alikuwa akimtumikia Mungu, ananena mwanamke huyo, naye amekufa akiwa na madeni. Wamekuja ili wachukue watoto wangu waende wakawauze. Na hii ikawa ni jambo lisiloweza kuvumilika. Elisha aliliitia jina la Bwana kwa neno la unabii kutoka kinywani mwa Elisha. Bwana alisimama. Chupa ya mafuta moja ndani ya nyumba ikawa utele wa majawabu ya madeni kulipwa na hazina za yeye na wanawe kuishi siku zote za maisha yao wakiwa na utele. Mpendwa msikilizaji, Bwana asipokusaidia hakuna awezaye kubadilisha chochote cha maisha yako. Unahitaji madeni yale yalipwe, unahitaji kuinuka kiuchumi, kifedha. Ni baraka ya Bwana inayotajirisha, nayo haichanganyi huzuni pamoja nayo. Yeye ndivyo alivyonena, nawe utamkumbuka Bwana Mungu wako, yeye akupae uwezo wa kupata mali. Ndiye atupae uwezo wa kupata mali. Ikiwa unadhani kwamba yeye anatupa mali, umepoteza njia. Na ikiwa unadhani kwamba utatumia kupata kwa maarifa yako utatumia kila namna ya njia upate mali, hizo mali zinaweza kugeuka kuwa mauti au uchungu na maombolezo kwako. Lakini yeye akikubarikia, baraka yake haichanganyi huzuni pamoja nayo, naye hukupa uwezo wa kupata mali, uwezo wa kuiambia hii nenda ikaenda, na hii njoo ikakujilia. Uwezo huu Bwana anaposimama kwa ajili yako juma hili, ukujilie katika jina la uweza la Yesu Kristo. Jambo la nane, ikiwa wewe ni aina ya mtu ambaye umegeuzwa kuwa mtu wa kudhihakiwa, mtu wa kudhihakiwa na kunenewa kwa mabezo kila leo, unapotaka kuinua mkono unene mahala popote, wanakunena kwa kukubeza kwamba ana nini huyu. Dhihaka imekuwa peupe na jina lako ni jina la dhihaka. Mungu mwenye enzi na awe Mungu atakayegeuza historia ya kila namna ya dhihaka katika maisha yako.
Jambo la tisa, ikiwa wewe ni aina ya mtu ambaye unakutana na hali ya mateso yanayojirudia rudia zaidi ya kawaida, yani they are afflictions that are repeated beyond normal, ni hali ambayo kwa namna yoyote ile, that is beyond normality, kwamba katika kila wakati wewe unabeba ujauzito, lazima mtoto huyo asizaliwe. Akizaliwa anaishi siku chache, miezi michache, anapotea. Nayo imefika mahala ambapo unajiuliza kwamba kwa nini? Ni katika kila wakati ambapo unapoinuka umepata fedha zile, lazima au akutapeli au akuibie au itokee janga ambalo katika hilo litakurudisha kwa sifuri kwa sababu umetumia fedha zote. Ni aina ya taabu huweza kuwapata watu ambao kwa vyovyote lazima walie Bwana simama. Ni jambo lililo wazi kwamba changamoto au dhoruba huweza kuwakuta watu wote, lakini kuna zile ninazonena ambazo ni lazima zikipita zikawa zimetoweka, ziwe zimeenda na hazitarudi. Inapokuwa ni zaidi ya kawaida, fungua macho yako ukaone kwamba Bwana anahitaji kusimama. 10 ni pale ambapo kama maisha yako wewe hali ya kucheleweshwa imegeuka kuwa ndiyo aina ya jambo linalokunyima utulivu kila ichapo. Mpendwa msikilizaji, jambo lolote lisipokuja kwa wakati wake, jambo hilo linaweza lisiwe furaha kwa namna yoyote. Ndiyo, jambo lolote lisipokuja kwa wakati wake, umengoja mume yule, hatimaye amechelewa kuja, nawe unakaa ukingoja mtoto yule, nawe hujui atakuja lini tena. Umengoja umalize shule, umemaliza, umegraduate, unazo certificate hizi, unazo degree zile, nawe unakaa ukingoja ni lini utapata kazi. Sijasahau moja ya siku ambayo kijana amekuja ofisini kwangu, na katika siku ile alikuwa amengoja kwa karibu miaka 4 baada ya kugraduate. Siku ile akiwa anangoja ili aingie kwa foleni, aliletwa mgonjwa ambaye alikuwa yuko taabani sana, hajitambui, amebebwa. Wakamleta ofisini, nami nikamuita jina yule mgonjwa aliyekuwa ni mwanamke, alikuwa anaitwa Maria. Akaamka na akakaa. Baada ya mahojiano mafupi na maombi mafupi, akatoka nje akitembea mwenyewe. Kijana huyu ambaye zamu yake ilikuwa inafika akaingia ndani akasema, mtumishi wa Mungu, leo mimi sihitaji maombi, niliyoyaona kwa macho yangu yametosha. Mimi hitaji langu ni kazi. Miaka 4 sijapata kazi, lakini leo hii nimeona mwenye tatizo kubwa kuliko langu anapata majawabu. Mimi nimekuja hapa tu nene baraka niende. Kijana alipata kazi mwezi ule, na kazi hii ni kule Tipa, kwa hao watu wanaoshughulika na mafuta. Siku anakuja ili apate kushukuru, amepata kazi, naye hana nguo za kwenda kuanzia kazi. Mtu mwingine ambaye amemchukua enda akamfanyie shopping tu, alimfanyia shopping ya nguo za kila aina zisizopungua milioni 2.5. Mtu ambaye amengoja ataendaje kazini, atapata wapi kazi? Amepata kazi na amefanyiwa shopping ya maana, amepewa hizo documents zake, amepewa bima za maana kwa ajili ya afya yake. Ni mtu ambaye Bwana amesimama kwa ajili ya mwingine, naye akaona, naye akajua kwamba huyu Mungu aliyesimama kwa ajili ya huyu hawezi kuniacha mimi, mimi naondoka nikiwa na shukrani. Hali ile ya kucheleweshwa iliuawa, Na kijana ameanza maisha yake kwa uzuri wa kumtukuza Mungu. 11, ikiwa wewe hali ya ndoa yako inaendelea kuwa ni hali iliyo tete na inahitaji uzingativu ulio wa haraka, yani unahitaji urgent attention. Ni wakati ambapo unahitaji uzingativu wa haraka, unahitaji Bwana asimame. Na jambo la mwisho ni pale ambapo unahitaji Mungu asimame ili apate kuyapa maisha yako tafsiri ya maana halisi ya kwa nini uliumbwa, kwa nini ulizaliwa, kwa nini unaishi. Kabla sijaomba nawe maombi ya mwisho, kumbuka msingi wa kweli za Mungu unasimama katika kweli hii ya kwamba Bwana anawajua walio wake. Ikiwa wewe hujampokea Yesu Kristo kuwa ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako, hii ndiyo fursa ya pekee. Fungua moyo wako, weka mikono yako yote miwili kifuani pako, omba nami kwa kusema: E Bwana Yesu, nafungua moyo wangu leo hii na kukaribisha wewe. Tawala Bwana roho, nafsi na mwili wangu. Unioshe na kunitakasa kabisa. Unifanye kuwa wako kwa kuandika jina langu katika kitabu cha uzima na kufuta jina langu katika kitabu cha hukumu. Nachagua wokovu leo kwa damu ya Yesu na kwa kazi ya msalaba, katika jina la Yesu Kristo, amen. Kama umeomba maombi hayo, wewe umeokolewa tayari. Kumbuka, saa 3:15 usiku huu wa leo nitakuwa nikiendelea na part 3, sehemu ya 3 ya kile ambacho ni Bwana na asimame na adui zake watawanyike. Nawe uwe tayari kukutana nami uso kwa uso mbele za nyua za mji wa Bwana pale Mbezi kwa Msuguri. Na kwa kadri ambavyo ungetamani kupata mwelekeo na maelekezo, tafadhali tupigie kwa namba zifuatazo: 0719 388 159. Hii ni 0719 388 159. Vodacom 0752 881 933. Hii ni 0752 881 933. Tigo 0715 24 20 24. 0715 24 20 24. Namba ya Airtel ni 0687 22 77 17. 0687 22 77 17. Wala usisahau ya kwamba waweza kuambatana nasi katika ibada zetu live kupitia Hebron Media kwa YouTube na Facebook ni ENCC Mji wa Bwana. Nami nitakushauri tena kwa mara nyingine, fuatilia ratiba zetu za yale ambayo tayari yamewahi kupita huko nyuma, nawe ikakuumbie matumaini na shauku ya kile ambacho unakitazamia katika juma hili la jiwe limeviringishwa na mlango wako uko wazi. Kama ishara ya makubaliano kwa maombi niliyo tayari kuomba pamoja nawe, weka mikono yako yote miwili kifuani pako na tuende mbele za Bwana. Baba, katika jina la uweza la Yesu Kristo, Yesu Kristo wa msalaba, unayo majawabu ya mambo yasiyowezekana. Yatosha, e Mungu wangu, yatosha. Ndivyo ulivyonena, sasa nitasimama.
E Bwana, simama kwa ajili yake, usikae kimya. Kwa ajili ya uzao wake Bwana, usitulie. Mfalme wangu mwema na Mungu uishiye milele, na nena kwa sauti ya mtunga Zaburi sura ya 3 mstari ule wa 7. E Mungu wangu uinuke, umwokoe. E Mungu wangu uinuke, wapige adui zake kwa mfupa wa taya za vinywa vyao. Wewe uliyeyavunja meno ya wasio haki, uwe wewe wokovu wake, uwe wewe ngao yake, uwe wewe uzima wake. Simama umkomboe na vifungo na taabu. Simama uyakusanye maisha yake yaliyotawanywa. Simama e Bwana, simama, hata ikawe ya kwamba matumaini yake yasikatiliwe mbali. Apewe kuinuliwa, apewe kuponywa, apewe kufunguliwa. Fedheha ikomeshwe, vitisho vikomeshwe, hali ya moyo wenye kuhuzunika kutoka mahala pa jambo moja baya kwenda kwa jambo jingine. E Bwana, mwisho wake na ukomo wake ufikie leo hii. Mungu mwenye enzi, huyu amelia ya kwamba jambo hili halipasi kuharibika, halipasi kuguswa, halipasi kuharibika zaidi ya vile lilivyo. Wewe uliyezuia maneno ya kinywa cha Balaamu, zuia uharibifu, zuia mauti, zuia uharibifu katika uchumi wake, katika ndoa yake, juu ya uzao wake, juu ya kazi na biashara yake. Mpe maisha ya mtu aliyetulia kwa wewe, maana wewe umesimama kwa ajili yake. Acha iwe ya kwamba katika juma hili napo yaviringisha mawe, mpe mlango uliofunguliwa kwa wewe, akapewe shuhuda za kukutukuza na wimbo usioondolewa kutoka kinywani mwake. Baba, ni asante kwa kusikia na ni asante kwa kumjilia kwa majawabu ya yaliyoshindikana. Ni asante, maana hivi ndivyo ilivyotendeka kwa wewe, katika jina la uweza la Yesu Kristo, amen. Bishop Dr. Manasseh DM wa ENCC Mji wa Bwana pale Mbezi kwa Msuguri. Wema wa Mungu na udumu kuwa juu yako. Shalom.